Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Nataka kukuhakikishia kwamba unamaliza weekend yako poa kabisa kwa kuzinyaka habari zote ambazo ulikuwa huna uhakika kuzipata, and by the way unazipata kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, na mimi Queen of Social Media Ray Kavishe tayari nipo hapa na habari iliyoshiba kama vile ambavyo unaweza kuona. Tunajua basi hapo miezi kadhaa iliyopita nyuma kidogo, basi kulitokea tafarani fulani hivi kwa mtu mzima Stamina pamoja na mke wake ambaye walifunga naye pingu za maisha mwaka jana mwezi wa 5 na by the way hawajamaliza hata mwaka mmoja ndani ya ndoa yao, na mwezi wa 5 basi ndo ataenda kufunga na kukamilisha ule mwaka mmoja wa ndoa yao. Sasa mpaka ilipitia basi mwanamuziki huyo wa Bongo Flava basi kuweza kutunga nyimbo, na nyimbo ile basi ikiwa inaelezea maisha halisi ambayo yamemtokea kunako ndoa yake. Ni Public Media kama nilivyokuambia kwenye mic, ni Queen of Social Media Ray Kavishe Stamina. Unapo kwamba tayari anatangaza ndoa mpya, muda wote tarajia Stamina kuweza kufunga ndoa. Anafunga ndoa na nani, lini na ni kwa nini? Basi make sure kwamba umesubscribe. Chini ya video yako hapo kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, then baada ya hapo itakujia kengele. Basi ile kengele ukibonyeza mara moja utakuwa umetisha kinoma noma, after utakuwa umeshakata na kupata tiketi ya kuwa mwanafamilia wetu Public Media popote pale ambapo unapatikana, iwe ndani ama nje ya Tanzania, basi utakuwa unazinyaka habari zetu, especially kwa msimu huu ambapo tunatakiwa tu kukaa nyumbani kwa ajili ya kujikinga na janga hili la corona, basi utakuwa unazienjoy na zile zetu zote kali kutokea hapa Bongoland, lakini pia nje ya Bongo, zote unazipata kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Of course, kwenye mchango kamili ni kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava Boniventura Kabongo maarufu kama Stamina ameeleza kuwa baada ya ndoa yake ya kwanza kuvunjika, kwa sasa yupo mbioni kuingia kwenye ndoa nyingine kwa kuwa yeye ni mwanaume aliyekamilika. Stamina ambaye ana ngoma kadhaa kama vile Kabwela, Mwambie, Najuta, Kubale, Nitampigia na nyingine nyingi zikiwemo zile zilizofanywa na kundi la Rostamo akiwa na mtu mzima ama msanii Roma Mkatoliki aliyesema hayo kwenye mahojiano maalum tulikuwa tumefanya nayo kupitia hapa hapa Public Media. Basi Public Media tulianza kama ifuatavyo: Tanzania na dunia kwa ujumla imekumbwa na janga la virusi vya corona, unalizungumziaje? Basi Stamina kuwa nyuma aliweza kujibu swali hilo na kusema kwamba hili janga ni letu sote ambalo linatesa dunia nzima na vitu vingi vimesimama, hivyo tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. By the way, tukamwangushia lingine na kumwambia kwamba unazungumziaje kwa upande wa muziki, maana kazi nyingi za wasanii zimesimama kutokana na janga hili. Stamina alikuwa na majibu haya, akasema kwamba kiukweli hali ni ngumu sana, maana wasanii wengi tunategemea show, ila cha muhimu ni kusubiri tu hali ikae sawa, maana hili jambo ni la kupita, yote yatapita na mambo yatakaa sawa. Of course alitujibu vizuri sana, lakini hatukuweza kuishia hapo. By the way, tukamuuliza swali lingine kwamba baada ya ndoa yako kuvunjika upo katika uhusiano mpya? Stamina alikuwa na yapi ya kusema? Mimi naweza kumnukuu, ndiyo niko katika uhusiano, maana kama mwanaume rijali nisingeweza kuishi bila mpenzi. Hatukuweza kuishia hapo, tukamsogezea lingine na kumuuliza kwamba je, una mpango wa kufunga ndoa tena au ndio basi? Stamina akafunguka na kusema kwamba maisha hayawezi kusimama, lazima aendelee, na mwanaume anayekuwa katika uhusiano lazima ategemee ndoa, hivyo watu wategemee lolote. By the way, hatuwezi kumtafuta alafu tuweze kuishia hapo. Tukamdondoshia lingine na kumuuliza kwamba ndoa yako ilikuwa ni ya Kikatoliki na tunajua ni ndoa moja tu, huruhusiwi ndoa zaidi ya moja. Je, hapa Itakuwaje? Stamina akafunguka na kusema kwamba maandiko siku zote hayabadiliki, na kubali hilo swala lipo katika Ukatoliki, lakini ndiyo tayari ndoa ilishavunjika, hali itabaki kuwa hivyo ilivyo, maana siwezi kubaki katika uzinifu siku zote. Tukamsogezea lingine na kumuuliza kwamba dhamira yako ni nini mpaka ukaamua kuandaa makala ya Kivuli cha Ndoa? Stamina akafunguka na kusema kwamba sio kila kitu unapenda kusikiliza muziki, sio kila mtu anapenda kusikiliza muziki, wengine wanapenda kusoma, na wazo la asiwaze, yani ngoma yake hiyo, lilikuwa likizungumzia uhalisia katika ndoa yangu iliyopita, hivyo hata kuandaa makala hiyo ni kufanya watu wajifunze kupitia maandishi. By the way, tukamsogezea lingine na kumuuliza kwamba wewe na Roma Mkatoliki mlikuwa mkitengeneza picha nzuri sana, lakini sasa Roma anaishi Marekani, vipi kundi lenu la Rostam bado lipo? Stamina akafunguka na kusema ni watoe shaka mashabiki kuwa Rostam bado ipo na tunaendelea kutoa kazi kama kawaida, japokuwa Roma anaishi Marekani, lakini tunarekodi ngoma kama kawaida, maana hata huko pia kuna studio. Lakini tukamsogezea swali lingine na kumuuliza kuwa kwa mwaka huu masuala ya albamu yamekaaje kwa upande wako? Stamina akafunguka na kusema msanii ili uwe wa kimataifa ni lazima utoe album, maana single hazimtambulishi msanii bali anatambulishwa na album, hivyo mipango ipo hata kama mauzo yanasumbua. Swali lingine kutoka kwetu lilikuwa ni kwamba Rostam, nikimaanisha wewe na Roma mnaonekana kutetereka katika ndoa zenu. Je, mnafeli wapi? Stamina akatushushia majibu na kusema kwamba naweza kuzungumzia upande wangu kuhusiana na Roma na mkewe, siwezi kusema kitu. Ingekuwa umemuuliza Roma kuhusu ndoa yangu angezungumza, kwa sababu wao ndio walisimamia ndoa yetu. By the way, tuka mdropishia swali lingine na kumuuliza kwamba vipi kwa upande wako sasa unaitazamaje siasa? Maana naona kuna baadhi ya wasanii wa hip hop wako kwenye siasa, mfano mzuri ni Mheshimiwa Sugu na Profesa J. Wewe ulishawahi kuwaza kugombea kwenye kipindi hiki cha uchaguzi? Stamina alifunguka na kusema kwamba masuala ya siasa na mimi ni vitu viwili tofauti, sijawahi kuwaza kuingia kwenye siasa, ila ikitokea watu wakataka kunichagua niwaongoze, niko tayari, ila sio mimi kuwafata kuwaomba kura. By the way, tuka mdropishia swali lingine na kumuuliza kwamba mashairi mnayotumia kwenye ngoma zenu huwa ni magumu sana, vipi mnapitia changamoto yoyote? Stamina alifunguka na kusema kwamba unajua, moja kati ya nguzo za hip hop ni ukweli. Kwa hiyo unapofanya aina ya nyimbo kama hizi lazima useme ukweli, hata kama mtu hajapenda au kapenda, lakini ili mradi ujue ujumbe ufike tu. Public Media tukamdondoshia swali lingine Stamina na kumuuliza kwamba wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakibadili ladha ya muziki wao. Je, kwa upande wako ushawahi kuwaza kuimba singeli? Stamina alifunguka na kusema kwamba kwa upande wangu mimi nafanya muziki mmoja tu wa hip hop. Kwenye swala la singeli siwezi kufanya kwa sababu sio mpenzi wa singeli, ni mpenzi wa hip hop tu. And by the way, Public Media tukaweza kumuuliza kwamba ni mafanikio gani unayojivunia kupitia mziki. Stamina alifunguka na kusema kwamba kwangu mafanikio ninayojivunia ni fikra, mali si mafanikio. Hayo ni mahitaji, lazima mtu awe nayo, lakini mafanikio makubwa ni ya fikra. Ukiweza kujenga watu wakakuamini hata kwenye show inatosha. By the way, tukaamua Public Media kumalizia swali moja la mwisho, and swali hilo lilikuwa ni kwamba neno la mwisho kwa mashabiki zako watarajie nini kutoka kwako Stamina? Na yeye akaweza kufunga kwa kujibu kwamba watarajie vitu vingi kutoka kwangu, kikubwa wazidi kunisapoti. Of course hapo ndipo tulipotia nukta kwa maswali na majibu kupitia Public Media pamoja na Stamina. Amefunguka mengi hususani ngoma yake ya Siwaze ameamua kuiandikia makala na jibu lake lilikuwa ni kwamba ameandika makala kwa sababu sio watu wote wanapenda kusikiliza, wengine wanapenda kusoma, wengine wanapenda kusikiliza. Kwa hivyo ili ujumbe ufike kwa kila mmoja ameamua kuandikia makala. By the way, nyimbo at the same time anacheza movie ya hiyo Asiwaze. Kwa hiyo tarajieni pia movie kutoka kwa mtu mzima Stamina kutokana na story hile Pale ya Asiwaze, sakata ambalo lilipata kwa kuvunjika kwa ndoa yake, akihusishwa mchezaji wa Simba, japokuwa aligoma kumtaja, ndo amechangia kwa asilimia kubwa kuvunjika kwa ndoa ya Bonventure pamoja na Veronica. And by the way, wacha tuone na tusubiri. Na amesema kwamba yupo tayari kufunga ndoa muda wote kwa kuwa hataki uzinifu na anataka kuishi katika maadili yaliyonyoka. Na aliojiwaga na kusema kwamba ndoa inaweza kuvunjika wakimaliza mwaka mmoja, kuna sababu ambazo zinaweza zikaivunja ile ndoa. Kwa hivyo anasubiri tu mwezi wa 5 aweze kumalizana na kila kitu then awe huru, lakini kwa sasa hivi yupo katika mahusiano na muda wote tu msishangae kusikia kwamba Stamina amefunga tena ndoa. Hii ni Public Media. Mimi nikwambie tu, ni dropishie comment yako kuhusiana na story nzima, masuala ya majibu kutokea Public Media ya Public Media pamoja na Stamina, lakini pia dropisha comment yako hapo niambie unamalizia vipi weekend yako ukiwa wapi, and by the way umejiandaa vipi na Blue Monday kwa siku hiyo ya kesho. Usisahau tu kusubscribe, lakini kulike kama utakuwa umeipenda. Mimi hapa ni Queen of Social Media, Ray Kavishe, tuchekane on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe.